Ya watu wa peponi wakiwa peponi, sawa. Lugha ya watu wa peponi wakiwa peponi ni lugha ya Kiarabu. Peponi hakuna Kiswahili wala hakuna Kiingereza. Sio usisubirie peponi. Yaani ukifa tu automatic ile lugha ya Kiarabu unaijua. Usisubirie mpaka peponi. Yaani ile Israeli anakata roho, anavuta ile roho, roho inaisha. Shekhe, Kiarabu kiko kichwani. Sasa awe ni Mfipa, awe ni Mchina, awe ni Mrangi, awe ni Mnyaturu, au si Mnamjiko, si Mgogo, malugha yote duniani, ukifa tu automatic Kiarabu kinahama kwenye kichwa chako. Yaani unakuwa Mwarabu hapo. Sasa huo umekisoma, huo hujakisoma, kitakuja. Wewe sasa hivi kikatae, si una muda wa kukisoma? Una muda wa kukisoma ndio. Ukifa kinakuja chenyewe. Automatic kichwani tu unakijua. La sivyo mjomba, yale maswali kwenye kaburi yatakutesa. Man rabbuka, wewe unashangaa man rabbuka, huyo rabu hujui ni kitu gani? Man ni nani? Man ni nani? Man ni nani? Sasa hapo unakuwa na adhabu mbili. Yaani kujua man na swali. Yaani umeulizwa swali alafu aliyekuuliza swali anataka ujibu. Kwanza ujue umeulizwa swali. Hapo inakuwaje? Adhabu mara mbili, eh? Lakini matokeo yake utajuzwa na utafahamu ukiwa kaburini. Yeyote awe mwanadini asiwe mwanadini, awe mpagani asiwe mpagani, akifa tu lugha ya Kiarabu ndiyo inayotawala katika kaburi lake. Ikatae, sema tu dini isiyo isa haki. Lakini nikwambieni, ukifa lugha utakayozungumza nayo kaburini na siku ya Kiyama ni lugha ya Kiarabu. Peponi unaingia unaongea lugha ya Kiarabu. Bisha, kanusha, kataa,